Pengine ni kipi haswa ambacho kilikuwa kinakuaminisha na kikaa kinakupa kiburi kwamba kweli Aziz Ki na Bernard Morrison wataweza kucheza timu moja?
Kwa sababu ya vyanzo vyangu vya habari ninavyovipata, kwa sababu tunaweza tukawa tunaonana tu hatufahamiani, sio?
Ndio.
Mimi sikio nilisema hapa kwa vyanzo vyangu lazima tena, ilikuwa before kama mwezi mmoja nyuma hivi.
Ndio. Ndio.
Kipindi kile ni tetesi nyingi, watu wakawa wanabishana hapa. Walikuwa hawanielewi kwa sababu hawajui vyanzo vyangu mimi napata wapi. Hata wewe mwandishi wa habari, sifa ya mwandishi wa habari ni kuficha chanzo chake cha habari.
Ndio. Kabisa.
Ndio sifa ya mwandishi wa habari yoyote.
Ndio.
Mimi niliwaambia Aziz Ki na Morrison watacheza Yanga msimu unaokuja.
Ndio.
Wao walitaka mimi au taasisi ya Yanga ifate wao wanavyotaka. Mbona mtangazi leo? Mbona mtangazi kesho? Mbona kila siku magazeti? Akasema ile ni taasisi, kila kitu kinakwenda kwa mpango. Niliwaambia nipeni muda, muda na Mwenyezi Mungu havidanganyi.
Ndio.
Nikasema kama mnataka mkitaka kunyoshea vidole, subirini siku ambayo window period deadline yake tarehe 18 of course, Tarehe 18, tarehe 15 mwezi wa 8. Ikishafika pale closely, njooni hapa tukutane, tuingie kwenye mtandao wa Yanga. Mkiona Morrison na Aziz Ki hawakusajiliwa Yanga, niulizeni maswali yenu yote nitawajibu. Nachoshukuru Mwenyezi Mungu, siku ile naongea kama ndani ya wiki moja wakamtangaza Morrison na tulikutana hapa. Nimekaa baada ya wiki nyingine kama moja wakamtangaza Aziz Ki. Nachoshukuru kiapo changu na nadhiri yangu imetimia 100%. Na nachoshangaa wale ambao nilikuwa nabishana nao siwaoni, tuje hapa tumalize kesi, tufunge mjadala Aziz Ki na Morrison. Naona tu sura mpya.
Namna kwa kuangazia sajili ambazo zimefanyika ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, unaona kabisa wakitosha kwenda kuibeba Yanga kuifikisha kwenye zile level ambazo Young Africans mashabiki wengi na wadau wa soka wamekuwa wakitamani kuiona Yanga ikifika. Yanga ni kubwa na inajinasibu kwa ukubwa huo, lakini wengi wamekuwa wanatamani kuiona Yanga ikifanya mambo makubwa kwenye michuano ya kimataifa.
Ya, tunategemea hivyo kwa sababu maandalizi yote tunayofanya, target ya Yanga msimu huu kwanza ni kutetea ubingwa wetu. Ikiwezekana mataji yote tuliyachukua msimu huu tuwachukue tena next season. Hiyo ni mipango. Mipango wanasema Waswahili si matumizi. Inawezekana tukakosa hata yote. This is football. Kwa sababu mpira sio kama siasa. Inawezekana tukawa na timu nzuri, tukawa na kikosi kizuri, kocha wetu tunam appreciate Professor Nabi, tunam appreciate President, engineer na mipango mizuri, lakini sometimes mpira ni bahati. Unaweza ukawa na maandalizi mazuri, umeinvest vizuri, mwisho wa siku ubingwa ni jambo la bahati sometimes.
Na kwa namna ambavyo unaiona Yanga na kwa namna wanavyokisuka kikosi chake, tunafahamu kwamba kocha Nabi ndiye mwenye jukumu la kupanga kikosi na kujua nani anaanza, yani kupanga kikosi chake cha kwanza. Lakini wewe kama shabiki, hem tupe first 11 yako hapa kwa namna ambavyo unakitazama kikosi kwa haraka haraka.
Yaani mimi mwenyewe hapa kwa uzoefu wangu wa mpira kutokana na jinsi tulivyosajili, naweza kusema siwezi kumoversmart bosi wetu wa mpira Nabi. Siwezi kumoversmart. Yeye atavyoona ni sahihi wachezaji wake, kwa sababu yeye ndo yupo field size.
Yeye ndiye mwenye authority. Yeye ndiye mwenye mamlaka hiyo.
Yeah.
Lakini nataka wewe kama shabiki, haya ni maoni.
Okay.
Kama shabiki, yani ungependa golini asimame nani, beki yako isimame vipi, kiungo mpaka ushambuliaji?
Mimi nafikiri kwanza hata kikosi chetu kilichopita matatizo yake yalikuwa machache.
Ndio.
Mimi nilichokuwa napenda kurekebisha kwa upande wangu mimi, upande wa Shomari Kibwana, atacheza Lomalisa.
Anzia golini.
Golini hakubadiliki, ndio maana naenda ambako naona kwenye mapengo tu.
Mimi nataka hapa wadau wasikie kikosi kipanga kuanzia nyuma mpaka mbele.
Okay.
Ndio.
Nafikiri kuanzia namba 1 as usual Diarra, sawa?
Ndio.
Tunakwenda fullback ya kushoto yupo nani huyu Mkongo ule Juma Shabani. Kulia yupo udogo janja wa Morogoro, si wa wapi tulimtoa ule Mtibwa, si wapi aka kanani
Kibwana.
Kibwana, si ndio eh? Sasa pale tunaanzia hapo sasa. Tunamweka benchi Kibwana, tunamuingiza sawa eh? Tunamweka huyo pale namba tano. Namba tano anacheza nani huyu Mwamnyeto, sometimes na Jobu. Mimi pale sina tatizo nao sana. Sina tatizo nao kwa sababu ingekuwa mimi ni mapenzi yangu namba 6 ingekuwa cemented kwa nani? Na VIP nani MVP nani? No, Yannick Bangala. Ehe. Yule ndio mchezaji sahihi kwenye namba 6 sasa hivi kwa Yanga. Kwa sababu mchezaji namba 6 kazi yake kulinda back four yake, mchezaji namba 6 kazi yake kutoa mipira back four kupeleka midfielder kuanzia namba 8 na kwenda mpaka kwenye nani namba 9. Huyu ndio mchezaji kwangu mimi bora nilomuona akicheza namba 6 Yanga inakuwa stable. Haisheki. Wengine tunawaweka tuna force tu kwa sababu no way out, maybe ana majeruhi au beki nyuma ana majeruhi tunamtoa au kwa sababu huyu ni versatile player. Anaweza akacheza beki namba 4, anaweza akacheza namba 6, sometimes anapanda mpaka namba 8 kushambulia. Sio mbaya, lakini ningekuwa kama mimi ni kocha, kama hakuna dharura yoyote ya wachezaji, cemented namba yake ningempa huyu Banga namba 6. Namba 8, namba 8 Aucho. Namba 8 Aucho ni sahihi. Namba 9 hakuna matatizo, Mayele. Namba 10. Namba 10 sasa hivi tunaweza tukaamua nani tumweke. Ndo la kuwa na kikosi kikubwa, kipana na kimesheni waeledi wa mpira. Sio wachezaji. Waeledi wa mpira. Watu ambao wako matured.
Sio ili mradi wachezaji.
Sio tu mradi unakusanya wachezaji 12, 13, si 10, sio 11 unaweka. Wako matured na wamekuwa tuseme wamepikwa. Kwa mfano kama hapa sasa hivi tuna watu ambao wamekulia kwenye academy kabisa, tuliwasajili msimu huu. Ina maana from the grassroots wanasoma misingi ya mpira, visual and verbal, practical and theory, wanacheza. Kwa hiyo tunapata, kuna umu sasa hivi tutapata wachezaji ambao kama ni makocha. Umeona mfano wa Yannick Bangala sasa hivi alivyokuwa anacheza. Au kwa mfano tulimtoa Mukoko, tulikuwa tunamuita teacher kwa sababu alikuwa anacheza na anafundisha. Kwa sababu sisi hapa tumekuwa tu. Kwa mfano mchezaji wetu maarufu sasa hivi tunamchukulia hapa Tanzania kama ni popular Samatta, wa pili Msuva. Ukituambia tufuatilie yani maisha yao, profile zao, uambie wametoka kwenye academy gani? Hakuna. Ina maana kuna baadhi ya vitu primary, yani msingi ule wa mpira, vingine hawana. Tunacheza tu kwa kipaji cha Mwenyezi Mungu na experience tulipata katika kupambana. Kwa hiyo hawa tuliowapata, kwa mfano kama huyu ukimchukulia Azizi, ukimchukulia huyu nani kina Kambole, ukichukulia huyu Bigirimana, hao wote wako fulfill kwenye mpira, wameshiba yani. Kwa hiyo tumepata advantage. Sasa kwenye namba 10. Namba 10 sisi tunaweza tukaamua tumchezeshe nani. Tukaamua Fei anacheza, tukaamua huyu Morrison anacheza, tukiamua Bigirimana anacheza, tukiamua Bigirimana, okay no. Bigirimana namba yake nasikia alipokuwa anatoka anacheza Kiumbo mkabaji, eh?
Kulingana na lineup yako nataka namba 10.
Namba 10 official tunampa Bigirimana kwa sasa hivi. No, nani huyu? Huyu Morrison. Ah no, sawa, huyu ni mshambuli, huyu ni mkabaji huyu.
Azizi anasimama wapi?
Aziz Ki namba 10.
Na Aziz Ki unataka kuniambia namba 10 Aziz Ki na
Basi ndio maana nasema tunaamua tunafanyaje kwa sababu tunao wengi. Aziz Ki kwa mimi unajua nafanya kwa sababu ndio maana nisema siwezi kumoversmart boss kwa sababu sijafika field. Field mwalimu Anaona. Mimi nazungumzia kwa idea.
Lakini mimi naweza nikaongezea hapo kwamba Morrison amewahi kutumika kama namba 10 hata huko alipotoka.
Naongea kwa idea yangu. Kwa sababu sijaona hata mazoezini. Ndio mimi naingia.
Kwa hiyo ndio maana hata na yeye anakuwa na uwanda mpana wa kuchagua yoyote hapa anaweza akasimama, ila kwa kuwa winga inamhitaji zaidi Bernard Morrison, ndio maana analazimika Aziz Ki ama wachezaji wengine wasimame kwenye nafasi. Lakini Morrison ametumika vizuri tu kwenye vilabu vingine alivyotoka kama namba 10.
Sawa, ni sahihi. Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi. Kwa sababu hao wachezaji waliokuja kwa ujumla mimi siwafahamu vizuri kwa kuwaona wachezaji hao.
Ndio.
Na mfahamu mimi ni Morrison.
Hapo mtangazaji, turudi nyuma.
Unaona?
Wewe ulikuwa unataka lineup Ndio hoja ya msingi.
Ndio hoja ya msingi hapo.
Naongea kwa mtazamo wangu.
Ndio.
Sawa. Na nilianza kwa apology hapa. Siwezi kumoversmart kocha wangu. Siko field, sijawaona mazoezini wanachezaje. Naongea kwa upeo wangu. I'm not a coach.
Ndio.
Sawa, sio kocha mimi. Naongea kwa upeo wangu mimi. Hata ninapochambua huu, inawezekana wenzangu wanajua zaidi kuliko mimi. Mimi naongea kwa level yangu.
Ndio.
Naongea kwa level yangu mimi. Sawa eh?
Naam.
Inawezekana hata mtu mwingine akija, huyu Shomari Kibwana akaamua kumwacha asimpange Lomalisa. Mimi nitasema nini?
Kabisa. Tuendelee.
Ndio mtazamo wake.
Ndio.
Mtazamo wangu ni haki yangu.
Namba 10 plus tupe namba 10.
Namba 10 nilisema namba 10 tunaweza tukaamua tumpange nani kutokana na utaji.
Mmoja tu.
Sasa msinitake nyinyi mnaponipeleka.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Oh, naujua na mmoja huku.
Wake.
Ndio maana mngekuja hapa.
Ndio.
Yaani msinilazimishe mimi niongee ya kwenu.
Naam, tuendelee.
Endelea basi.
Naongea kwangu mimi. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nilisema hivi.
Ndio.
Tuna utajiri kwenye namba 10. Nilianza kusema hivyo. Tuna watu wengi kwenye namba 10. Naweza nikaamua mimi kwa maoni yangu nikampanga Morrison.
Ndio hivyo sasa. Tunaendelea.
Unaona?
Hapo hapo namba 10
Au nikija nikaamua nikampanga.
Ndio.
Yeah, it's okay. Hapa ni versatile player, huyu hapa ni versatile player. Yungine nani? Huyu yani Kibangala ni versatile. Maana yake anacheza zaidi ya namba moja. Unaona? Kwa hiyo tunaweza haya sasa. Kwa sababu ni mtazamo na pia wengi wanajua kuliko hata mimi, tunamweka namba 10 Aziz Ki.
Ndio.
Sawa? Tunamweka Aziz Ki namba 10. Namba 11 tunamweka Morrison, si ndio bwana? Namba 7. Namba 7 tunacheza na nafikiri ni Kisinda kwa sababu nani? No, sorry. Nani Jesus manake hajaondoka. Kwa hawa mimi sijamuona winga hapa zaidi ya
Morrison.
Morrison. Zaidi ya Morrison. Morrison atakuja namba 11, namba 7 mpaka sasa hivi hatujapata mbadala yake, nafikiri atakuwa bado ni Jesus Moloko kwa sababu Jesus Moloko nasikia, unaona eh? Namba 9. Namba 9 Mayele, au kutokana na uzoefu unavyosikia Kambole naye anacheza namba na naye vile vile ni versatile. Sijai kuona. Mimi sijai kuona. Hao wote mimi nasikia, sijai kuona.
Kikosi unakipanga uhakika pia.
Sina uhakika kwa sababu mimi sio kocha wala sijasajili mimi. Mimi naongea kama mshabiki tu, mdau wa mpira. Unaona? Naye Kambole nasikia naye ni mchezaji ambaye anaweza kucheza namba karibuni 2 kule mbele. Inawezekana namba 7 akatokea Kambole.
Uhakika ni Nabi peke yake.
Kwa hiyo bado tuna utajiri wa kikosi. Mimi mwenyewe hapa nachanganyikiwa nipangeje kutokana na ubora wa kikosi changu.
Naam. Hakika Profesa Nabi ana kazi ya kufanya kuelekea msimu unaofuata, lakini kawaida ama uzuri wa makocha wenye profile kubwa huwa hawashindwi kitu.
Yeah.
Aliweza kutuonyesha hilo kwenye mechi ya nusu fainali kombe la FA ambapo Yanga waliweza kuiadhibu Simba na kuinyima tiketi ya kuitetea tena lile taji lao la kombe la Azam. Tuliona aliwa surprise watu kwenye nafasi ya kiungo, aliwaanzisha Sure Boy, ndani kuna Aucho, ndani kuna Bangala, ndani kuna Feitoto, na wote wakacheza kwa maelewano mazuri kabisa.
Ndio maana ya